إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإسلام والإيمان, enyi ndugu zangu katika iman, jambo la kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum, ninawahusia ndugu zangu katika iman, pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani yule ambaye hakuwa tayari kumwogopa Mola wake mtukufu, basi atambua mtu huyu hana kheri kabisa katika maisha yake. Na tutambue kwamba vazi bora la mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kabisa kwa yeyote yule ambaye yuko tayari kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, enyi ndugu zangu katika iman, ama maudhuu khutbatina alyawm, ama maudhui yetu ya leo biidhni rrahman, sanaishu maa hadithin min ahadithi rasulillah. Tutaishi leo biidhni rrahman na hadithi miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad, hadithi ambayo imeeleza jambo kubwa kabisa lililotawala ndani ya ulimwengu. Hadha alhadith, hadithi hii ndugu zangu katika iman, akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi, ameipokea al-Imam at-Tirmidhi, na vile vile ameipokea al-Imam Abu Dawud fi Sahih al-Jami'. Hadithi hii imo katika Sahih al-Jami' kwa nambari 7179. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia maneno mazito kabisa. Yaqulu an-nabii, mtume wetu anasema, la imana liman la amanata lah wala dina liman la ahada lah. Hana imani yoyote yule ambaye hana uaminifu, na wala hana dini yeyote ambaye Anayevunja ahadi. La ilaha illa Allah. Hadithun adhim, ni maneno mazito kabisa Mtume Muhammad ameeleza ya kwamba hana imani, haijakamilika imani yake yeyote ambaye hana uaminifu. Sadaqa Rasulullah. Mtume wetu Muhammad ameeleza kweli kabisa, la imana liman kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkhiyana, hatakuwa na imani kamili yeyote ambaye moyoni mwake kuna upungufu, kuna gonjwa la udanganyifu. Ikhwata alislami wal iman, i'lamu, tambueni ya kwamba anna al-amanata marbutun bil iman, uaminifu umefungamanishwa na imani. Wal imanu mashrutun bil amana, na hii imani tunayojidai nayo kwamba tumemwamini Mola wetu imewekewa sharti mtu awe muaminifu. Fakaifa nahnu ya ibadallah, tupoje sisi na hili? Leo hii uaminifu umetoweka kabisa, watu si waaminifu ndugu zangu katika iman. Lamma khalaqa Allahu alkhalqa, pale ambapo Allah alipomaliza kuwaumba viumbe wake, arada al-amana, akaiweka amana kwa viumbe wake wote, kama qala Allah fi surati al-Ahzab, kama alivyoeleza Allah katika suratul Ahzab mwishoni kabisa Allah anasema inna aradhna al-amanata ala as-samawat wal ard wal jibal faabaina an yahmilnaha, hakika tuliweka amana kwenye mbingu na ardhini na vile vile tukaiweka amana kwenye majabali. Faabaina an yahmilnaha, vikaleta udhuru viumbe hivi vya Allah, mbingu, ardhi, majabali, yakaleta udhuru Allah, sisi hatuwezi kubeba amana. Fahamalaha al-insan, lakini mwanadamu akaibeba amana. Innahu kana dhaluman jahula, na mwanadamu huyu ni mtu ambaye au kiumbe ambaye naqisan fi ilm, ni mtu ambaye au kiumbe ambacho kina mapungufu mengi katika kujua mambo. Ikhwata alislami wal iman, i'lamu anna al-amanata mas'uliyatun adhima, tutambue kwamba amana, uaminifu ni jambo zito kabisa mbele ya Mola wetu mtukufu. Allah anasema katika suratul Baqara, fa in amina ba'dukum ba'dha, ikiwa mmoja wenu atamwekea mwingine amana yake, falyuaddi alladhi tumina amanata, basi yule ambaye aliyewekewa amana hiyo aitekeleze amana hiyo. Falyattaqullah rabbah, amche Mola wake. Kam minan nasi alyawm, wangapi katika watu leo hii, yakuluna amwala nnasi dhulma, wanakula mali za watu kwa dhulma kubwa kabisa. Leo hii watu wanalizwa mitandaoni vilio vizito kabisa. Mtu anakupigia simu anakuambia fanya kadha wa kadha, na unamwamini, kumbe ni mwizi jambazi kubwa kabisa. Ni wangapi waliolizwa leo hii? Ikhwata alislami wal iman, i'lamu anna al-amanata amrun adhimun, tambueni uaminifu ni jambo zito kabisa. Mola wetu mtukufu kabisa ametuwekea jambo la uaminifu, amana ameweka kwetu sisi tuitekeleze, lakini leo hii wa mwanzo kabisa kufanya vurugu ni Waislamu. Washawishi wakubwa kabisa ni makafiri, wanawashawishi Waislamu wafanye uharibifu, na sheitani la'natullahi alayhi anafanya vichochezi vyote kufanya uharibifu. Ndugu zangu katika iman, amana ilianza kwa mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam kana aminan adilan, alikuwa ni mwaminifu kweli kweli, na alikuwa ni mwadilifu baina ashabi, baina ya masahaba zake, hatta al-aada, mpaka maadui. Mtume Muhammad alikuwa akiwafanyia uadilifu. Mtume wetu Muhammad kana yuallimu ashabahu al-amana, alikuwa akiwafunza masahaba zake uaminifu. Kama akhraja al-Imam at-Tirmidhi, kama alivyopokea al-Imam at-Tirmidhi fi Sahih al-Jami' hadithi nambari 240. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, addi al-amana ila man i'tamanak, itekeleze amana na uipeleke kwa yule ambaye aliyekupa amana hiyo. Wala takhun, na wala usifanye khiana. Man khanak, yule ambaye aliyekufanyia udanganyifu usimfanyie khiana. Leo hii unaambiwa lipiza kisasi. Hakadha nahnu, hivi ndivyo tulivyo sisi, na mtume wetu hakuwa hivi kabisa kabisa. Ikhwata alislami wal iman, al-amana khuluqun dakhiliyun, tutambue uaminifu ni tabia iliyomo ndani ya moyo. Yadfa'u sahibahu, hicho kitendo na tabia hiyo inamsukuma yule ambaye mwenye uaminifu liadai alwajibi, kwa ajili ya kutekeleza jambo ambalo ametakwa kulifanya. Wa adami tafriti bih, na wala linamsukuma asianze kufanya udanganyifu. Ikhwata alislami wal iman, dhahaba rajulun ila rasulillah, moja ya masiku alikwenda mmoja katika watu, anatueleza Abi Huraira, jaa arabiyun ila nabii, alikuja mmoja katika mabedui kwa Mtume Muhammad. Faqala lahu ya Rasul Allah, huyu bedui akamwambia, ewe Mtume wa Allah, mata saa, ni lini kiyama kitasimama? Ewe Mtume wa Allah, kiyama kitasimama lini? Famada Rasulullahi bihadithi, Mtume wetu akaendelea na mazungumzo yake. Falam yujibh, wala hakumpa majibu yoyote. Falamma raa hadha arrajul, na mtu huyu alipoona hali hii, fasalahu maratan thania, akamuuliza kwa mara nyingine tena, ya Rasulallah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, ni lini kiyama kitasimama? Mtume Muhammad falam yaltafitu ilayhi, wala hakumwelekea tena, akaendelea na mazungumzo yake. Falamma qada hadithahu, pale ambapo alipomaliza mazungumzo yake mtume wetu Muhammad ya kuwafunza masahaba zake, faqala an-nabiyyu aina as-sa'il, Mtume Muhammad akasema, yuko wapi muulizaji? Faqala ar-rajulu ha ana ya Rasul Allah, nipo hapa mimi wa Mtume Muhammad, nilikuuliza mimi nipo hapa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad akampa majibu ya swali lake alilouliza, ni lini kiyama kitasimama? Mtume akasema maneno mazito, tunatakiwa sisi Waislamu tuyazingatie maneno haya mazito aliyomjibu mtu huyu aliyeuliza swali zito, ni lini kiyama? Mtume Muhammad akasema, idha dhiyatil amana, utakapopotea uaminifu, fantadhiru saa, subirini kiyama kitasimama. Utakapopotea uaminifu, subirini kiyama kitasimama. Hal anta aminan fi baitik? Ujiulize maswali, wewe ni mwaminifu nyumbani kwako? Aminan baina azwajik, ni mwaminifu baina ya wake zako? Aminan baina auladik, ni mwaminifu kwa watoto wako? Jiulize maswali haya makubwa kabisa.
Waalamu, tambueni ya kwamba anna al-abnaa amanatun adhima, watoto tuliomilikishwa na Mola wetu ni amana nzito kabisa. Wal amwal, mali ni amana nzito kabisa. Tutakwenda ulizwa na Mola wetu. Leo hii wazazi wanasali, watoto hawasali. Jiandaeni na majibu ya kumjibu Allah jalla fi ulah. Leo hii vijana wanatembea barabarani, hali zao hazijulishi kwamba huyu ni Muislamu au si Muislamu. Namna wanavyonyoa, namna mavazi yao yanayovaliwa, watu wanavaa suruali chini kabisa ya viungo vyao, chini ya viuno. Wamepewa neema na Allah, lakini kwa sababu wazazi wameacha amana hii. Na Mtume Muhammad anatuambia kullukum mas'ulun, nyote mtaulizwa, wa kullukum mas'ulun, nyote mtaulizwa. Mtume wetu Muhammad ametuachia mzigo mzito kabisa. Maswali tutakwenda kumwambia nini Allah? Lao Mtume Muhammad akaletwa leo hii duniani akaja akaona hali iliyopo kwa Waislamu, itakuwaje ndugu zangu katika iman? Idha dhiyat al-amana, itakapopotezwa amana, fantadhiru saa. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru llaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu tarakana ala al-mahajja al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ikhwata al-islami wal iman, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, usikum maratan thaniya bitaqwa Allahi jalla fi ulah, na wahusiani kwa mara nyingine tena swala zima la kumcha Allah. Leo hii amana imepotea kwa sababu ya imani zetu kuwa ni dhaifu. Mtume Muhammad amesema live bila chenga, anaeleza katika hadithi sahihi kabisa, awalu ma tafqiduna min dinikum, jambo la kwanza litakaloondolewa kwenye dini yenu. Waislamu, sikiliza maneno ya Mtume, awalu ma tafqiduna min dinikum, jambo la kwanza litakaloondolewa kwa Waislamu al-amana. La ilaha illa Allah. Amana itaondoka kwa Waislamu, kitakachobaki ni nini? Ni khiana. Wal khiana sabilun ila dhulm, udanganyifu ni njia pekee ya kishaitani kuelekea katika kudhulumu watu. Wadhulm shumun, na dhulma ni jambo ambalo ni baya chafu kabisa. Leo hii Waislamu wanadhulumiwa katika miji yao, Waislamu wanateseka katika misikiti yao. Tunaona leo hii Waislamu wanavyonyanyasika, Waislamu wanavyopata tabu, kwa sababu Waislamu miongoni mwao kwa upuuzi waliokuwa nao wanaitafuta dunia, wameondoa amana, wakaweka khiana. Udanganyifu mkubwa unaendelea, Waislamu wanapata tabu. Alafu Waislamu wameketi wanatizamana, ana muslimun mu'minun, mimi ni Muislamu muumini. La, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah, muumini mwenye nguvu, imani yake ipo imesimama vizuri, ni bora zaidi kwa Allah min almu'mini dhaif, kuliko muumini dhaifu wa imani. Muumini dhaifu wa maamuzi ya kufanya mtoto wake asimame kwenye dini, ya maamuzi ya kusaidia dini yake. Mtume Muhammad akasema, ihris ala ma yanfa'uk, pia muumini Muislamu, fuata kile ambacho kitakachokupa manufaa katika dini yako. Leo hii Waislamu mashaka wamefungwa magerezani, Waislamu wanashindwa kutoa mali zao kuwapelekea sadakati mbalimbali, na wao wanahitaji mahitaji huko magereza, lakini Waislamu ameketi nyumbani kwake, mpunga anachezea, anatupa chakula katika majalala.
Ana mu'minun, mimi ni muumini. Tambua kwamba imani uliyopewa ni amana kwa Allah. Qalat al-a'rabu amanna, kuna watu walisema sisi tumeamini. Allah kasema qul, waambie, lam tu'minu walakin qulu aslamna, hamjaamini lakini semeni tumeslimu, ni Waislamu. Waalamu ayuha almuslimun, tambueni Waislamu, kuna daraja tatu nzito kabisa: almuslim, almu'min walmuhsin. Upo katika daraja gani? Dhulma zinazotambaa katika miji ya Waislamu, dhulma zinazotanda kwa Waislamu. Amana ya dini uliopewa na Allah ni kitu gani? Umeitekeleza amana hii? Dini ya Allah iende mbele, mashekhe wanapiga kelele, lakini we hujali kabisa, unadili na watoto wako. Sikiliza aya hii nzito kabisa. Allah anatuambia wattaqu yawman turja'un, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mutarudishwa kwa Allah. Yawma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, siku ambayo kila mmoja atalipwa kwa kile alichokichuma. Ni kitu gani umekifanya kinamridhisha Allah? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliteseka kwa amana ya dini. Ilikwenda mbele, alipigwa Mtume Muhammad Taif, lakini alileta msamaha ili dini iende mbele. Leo hii Waislamu wamekaa nyuma kabisa. Sijaelewa ni kwa nini hawataki dini yao, hawajitambui, hawafanyi nini, haieleweki. Taraku dinahum, wameiacha dini yao. Ndugu zangu, tusihangaike kusema tu. Man amila salihan falinafsi, atakayefanya kazi maneno yake ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na atakayekuwa anafanya uovu, anafanya maudhi kwa Waislamu ni kwa ajili ya nafsi zake mwenyewe. In ahsantum ahsantum li anfusikum, Waislamu mkifanya vizuri kusaidia Waislamu wenzenu mtakuwa mmejifanyia uzuri nafsi zenu. Wa in asatum falaha, na mkifanya ubaya, uovu, mkafanya mnachuki, mtazifanyia nafsi zenu wenyewe. Dhulma inayotanda kwa ndugu yako Muislamu itakufika na wewe. Mshairi mmoja anatuambia, ama wallahi inna dhulma shumu wala zala almusiu huwa dhalumu, ama kweli dhulma ni mbaya, na hajaacha kuwa yule mwenye kudhulumu amejidhulumu mwenyewe. Satalamu fil hisabi idha iltaqaina, tutakwenda kutambua siku ya hesabu tutakapokutana na Mola wetu. Inda almaliki manil malumu, tukikutana na Allah tumepoteza amana, ni nani atajilaumu kama sisi wenyewe nafsi zetu? Mtoto wako aswali umeridhika, mke wako aswali umeridhika, baba yako humfanyii wema umeridhika. Ama kweli idha duyiat al-amana fantadhiri saa, itakapopotea amana subirini kiyama. Amana zinapotea, Waislamu wanakula mali za watu, Waislamu hawatekelezi dini yao. Yarjuna aljanna, wanasubiri kwenda kuingia katika pepo ya Allah. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umeenea uharibifu bara na baharini, wala hawajali Waislamu, kukemea hawawezi. Ndugu zangu katika iman, amana mlango wake ni mkubwa kabisa. Amana mlango wake ni unatisha kabisa. Siku ya Kiyama hatutosimama mpaka tutakapokuwa tumejibu swali la amana. Umri wako ni amana, maisha yako yote ni amana, swala yako ni amana. Ikhwata lislami wal iman, anayefanya udanganyifu kukufanyia wewe Usije ukamfanyia udanganyifu. Mtume wetu alikuwa hayupo na sifa za kudanganya. La tataathar bisafahi sufaha, usiathirike na sifa za watu wapumbavu. Wala tatruk karamaka libukhli albukhala, na wala usiache ukarimu kufanya kwa ubakhili wa mabakhili. In ghadara bika al-ashab, ikiwa watu watakuhama, faqabilhum bilwafa, waelekee kwa kuwatekelezea mambo yao. Wa in laqita fujura, ukakutana na muovu tapeli, anakutapeli pesa zako, anatapeli kiwanja chako, anatapeli mambo yako, falbas lahu libas alhaya, jivishe vazi la huruma na kumwonea haya, huenda akabadilika mtu huyo. Namalizia kwa kisa kimoja kizito kabisa. Kisa hichi, amana aliyopewa Mtume Muhammad alipoambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad tabia zako ni zimepitiliza, ni nzuri zaidi. Amana alikamilisha Mtume wetu Muhammad. Abi Huraira anatuambia kuntu amshi maa rasulillah, siku moja nilikuwa natembea na Mtume Muhammad, fa adrakahu arabi. Mtume Muhammad alipokuwa amekutana na huyo Arabi, wa alayhi burdun, na alikuwa na vazi lake Najrani, vazi lake zuri kabisa lenye kuchanganyika rangi, vazi la Mtume Muhammad. Huyo Arabi akamshika Mtume Muhammad, anataka kulichukua lile vazi la Mtume Muhammad. Fajadhabahu jabdhatan shadida, akamvuta Mtume Muhammad, akavutwa kweli kweli. Anasema Abi Huraira, hatta nadhartu, mpaka nikatizama kwa Mtume Muhammad, fi unuqi, katika shingo yake, qad atharat, kumeathirika pale, kumepata alama ya kuvutwa na Arabi. Mnajua huyu amesemaje kumwambia Mtume Muhammad? Faqala Arabi ya Muhammad, ewe Muhammad, murli, mwamrishe huyu anipe mali uliyokuwa nayo. Mtume Muhammad amevutwa mpaka alama zikatokeza kwenye shingo yake, akaambiwa toa mali uliyokuwa nayo. Mtume Muhammad akamgeukia, fadhahik, la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad akamgeukia yule Arabi akacheka Mtume Muhammad. Faamarahu bilata, akamwamrisha sahaba mpatie. Tujifunzeni kutunza amana. Mtume wetu Muhammad alishindwa kuendelea kumfanyia ubaya, huenda akapata kuslimu kuingia katika Uislamu. Alitunza Uislamu wake Mtume Muhammad, usije ukadhalilika. Leo hii watu wanataka kupigana, unapigana na nani? Uislamu si dini ya vurugu, livu ya amani. Tutunzeni amani, kwani amani ni amana, na amana limetokana na neno amani. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin wa naqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa rizqan tayyiba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr wa qina adhab yawm al-qiyamah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salat.